Na basi tuelekee siasani ambapo kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amepata pigo kuu la kisiasa baada ya mwandani wake mbunge wa Garsen Danson Mungatana kumhama na kujiunga na TNA ya Uhuru Kenyatta. Huko Igembe, Waziri Mkuu Raila Odinga kwa mara nyingine tena amesema ODM itatoa ushindi katika awamu ya kwanza pale ngoma itakapopigwa Machi tarehe 4. Makamu wa Rais naye Kalonzo Musyoka alikuwa kaunti ya Nakuru siku moja baada ya taarifa kuibuka kuwa ametengwa rasmi na muungano wa G7, na hapa aliwataka Wakenya kuwa macho na kura za maoni alizodai zinaingiliwa kuwaweka baadhi ya wagombea urais kwenye safu ya mbele.
Kuunadi muungano wao mpya mashinani ndivyo walivyoamua chama cha TNA, URP, NARC na New Ford Kenya. Na huko Nyahururu, Uhuru Kenyatta na TNA alikuwa anafanya mapinduzi ya kisiasa dhidi ya hasimu wake kinara wa NARC Kenya Martha Karua. Alipompokea katika TNA Danson Mungatana ambaye alikuwa mwandani mkuu wa Karua.
Tuwe pamoja kama timu moja. Wale wamebaki nyuma tunawaambia turudi pamoja, tukue timu moja, tuhakikishe ya kwamba president ni nani? President ni nani?
Huko Mbooni, wandani wa makamu wa rais walikuwa wenyeji wa wandani wa waziri mkuu katika zile juhudi za kufufua uhusiano kati ya Kalonzo na Raila baada ya kuibuka kuwa Kalonzo amefungiwa nje ya muungano wa G7. Kalonzo lakini alipeleka siasa zake kaunti ya Nakuru.
Vita tulipigana 2007, 2008, vingine vilichochewa na pollsters ambazo zilikuwa manipulated in order to favor certain candidatures. Jadharini sana. Don't swallow lock, stock and barrel. Mambo kama haya.
Sigowet huko Kericho ilikuwa mwenyeji wa chama cha KANU, na hapa mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto aliwekwa kikangoni. Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi alimkosoa Ruto akisema amepiga mnada jamii ya Wakalenjin kwa kujiunga na Uhuru Kenyatta.
PNU ODM ikaanza kuzaa. Mara ikazaa sijui TNA, ikazaa URP, UDM, sijui New, sijui nini. Wanazaa bila family planning.
Siku moja baada ya kura ya maoni kuashiria kuwa Wakenya wakiingia debeni watamchagua Raila Odinga kama rais, waziri mkuu alikuwa huko Igembe akiuza chama cha chungwa na kusisitiza kuwa ODM itashinda katika raundi ya kwanza.
Hii Kenya hii mambo ya mashamba mpaka ipatiwe suluhisho kamili. Maana yake hapa ndio kuna dhuluma ya kihistoria ambayo bado haijatatizwa mpaka leo, na sisi tunasema sisi tuna dawa ya kutibu hiyo gonjwa.
Kura za maoni zimekuwa zikiashiria kinyang'anyiro kijacho kitakuwa kati ya farasi wawili, na ndiyo sura inajitokeza huku harakati za kubuni muungano ushindi zikichacha kila leo. Munira Muhammad, KTN Leo, Jumamosi.